Siku moja tu baada ya waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u kuwasilisha makadirio ya bajeti katika bunge la kitaifa,
Njuguna Ndung'u CBS, you may now proceed.
baadhi ya Wakenya wamejitokeza wakipinga vikali bajeti ile, wengine wakisema bajeti hii itakoleza ughali wa maisha wakati ambao wanaendelea kubanwa na uchumi.
Wakenya hatujafurahia sana. Okay, kama mimi tuseme utapata vitu mingi wana tax na inafanya uchumi inapanda. Kusema ukweli, hiyo pesa yenye wana tax itatusaidia sisi, lakini the rate ya kutax, hiyo rate ya kutax kidogo hawakuangalia vizuri. Juu unapata kuna venye unaweza ona ni double taxation ama over taxation pia.
Hata customers wameanza kutoroka, sijui tutakuwa tunafanya biashara aje. Kitambo tulikuwa na wafanyikazi wengi, saa hii hata tumewafuta kazi, hatuna pesa ya kuwalipa. Pia rent kulipa ni ngumu.
Haya yanajia wakati ambao Wakenya tuliozungumza nao walidhihirisha masikitiko yao baada ya bajeti hii kutotenga pesa za ruzuku kwa bidhaa za kimsingi.
Kwa sababu bila kwanza kushiba hawezi kuenda kwa shamba. Eh? Angeze kwanza hizi ameweka kwa fertilizer ndio angefanya maximum.
Kwa content creators pale, juu huyu mtu ameanza yeye mwenyewe kutafuta viewers, eh? Ni yeye mwenyewe anatafuta hao viewers na tena umchukue 5%. Si unaona hapo hivyo kidogo umedidimiza pia ni talanta, lakini pia umeshukisha kidogo eh.
Swala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu umepingwa, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Machakos wakisema ujenzi huo hautawasaidia, huku wanaotegemea kazi ya teksi kupata pato lao wakisema kuongeza ushuru wa petroli kunasababisha kazi yao kulemaa.
Kama hii ya manyumba hiyo, sioni kama kuna kitu inaweza nisaidia, kwa sababu kama ni kuchukuliwa vijana kwenda hiyo kazi kwa hii kaunti ya Machakos, wanaweza chukuliwa watu 50, wale wengine wataenda wapi?
Ni biashara tunaumia, na ni lazima watu waanze kufikiria mambo ingine ya kutumia, wacha mambo ya taksi. Kwa sababu hautakuja kubebwa na taksi na ili hali hujashiba.